Siku moja Sayyiduna Ali alayhi salam akiwa anarudi kutoka katika vita vya Siffin, akakurubia makaburi ambayo kwamba ilikuwa maeneo ya Kufa. Alipofika maeneo ya makaburini pale, kuna maneno ambayo kwamba alisema ni maneno ya hikma sana, maneno mazito sana ambayo kwamba muumini afaa kuishi nayo katika maisha yake. Alipofika pale alisema, ya ahla diyari almuhishati, enyi watu wa majumba yenye kutia upweke, walmahali almuqfira, na sehemu ambazo kwamba hazina watu wa kuishi, walquburi almudhlima, enyi watu ambao kwamba mnaishi katika makaburi yenye viza, ya ahla turba, enyi watu ambao kwamba mpo katika michanga, mlolala katika michanga, ya ahla alghurba, enyi watu ambao kwamba mpo sehemu za ugeni, si wenyeji huko, ya ahla alwahda, enyi wapweke, ya ahla alwahsha, enyi watu ambao kwamba ni wapweke, hamna watu wa kuwaliwaza. Antum lana faratun sabiqun, nyinyi mmetutangulia, wa nahnu lakum tabaun lahiqun, na sisi tutakuja nyuma yenu, tutakutana na nyinyi. Akasema amma duru faqad sukinat, ama zile nyumba ambazo kwamba mloziacha tayari zishapata watu wa kuishi. Amma duru faqad sukinat, ama majumba tayari watu washafanya kuwa ni makazi, washarithi tayari watu na wanaishi humo ndani. Wa amma alazwaju, ama wake mloacha, faqad nukihat, washaolewa tayari. Wa amma alamwalu, ama mali mloziacha, faqad qusimat, zishatawanywa. Hadha khabaru ma indana, hiyo ndiyo habari ya yale ambayo kwamba tuko nayo sisi. Fama khabaru ma indakum, fama khabaru ma indakum, basi ni ipi habari ya yale ambayo kwamba yako kwenu nyinyi. Thumma iltafata ila ashabi, kisha akageukia watu wake, faqala, akasema, ama lau udhina lahum fil kalam, ama lau hawa watu waliozikwa humu wangepewa idhni ya kuzungumza, la akhbarukum, wangewaambia nyinyi, anna khaira zadi taqwa, ya kwamba zawadi bora, kitu bora ambacho kwamba anaenda nacho mtu akhera ni taqwa, ni ucha Mungu. I wallah, khairu zadi taqwa, kitu bora ambacho kwamba anaenda nacho mwanadamu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ucha Mungu. Majumba utakayoacha yatachukuliwa. Mke hata kama akiwa anakupenda vipi hawezi kubali kuzikwa na wewe, utamwacha tu na ataolewa na watu wengine. Mali hata kama ukiwa nazo kiasi gani, watu watachukua tu, watagawana. Hata ushangaa baadhi ya watu danganya watu kwamba oh, bwana utakufa maskini, bwana utakufa maskini. Kuna mtu yuafa tajiri. Kila binadamu hata akiwa tajiri vipi, ukishakufa utakufa maskini tu, kwa sababu ukishakufa tu basi zile mali ulizoziacha tena zote sio haki yako, ni haki ya warithi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.